Nataka nikwambie, umeisikia hii injili ambayo mtumishi wa Mungu alikuwa akiufundisha mahali hapa. Yawezekana uko kwenye daladala, shuka mshikaji wangu, wala usijali watasemaje. Inawezekana uko nyumbani unakokwenda vitu havieleweki. Nataka nikwambie, mwanamke yule alikuwa njiani kama wewe, anatoka anakotoka, anakwenda anakokwenda, lakini alipouona mkutano akasema kuna nini? Haleluya! Mwanamke huyo ninampenda. Maandiko yananiambia mwanamke alifanya utafiti, alipogundua katikati ya ule mkutano alikuwepo giant wa magiant, alikuwepo Bwana wa mabwana, alikuwepo Yesu mtenda miujiza, alikuwepo Mnazareti aliye hai. Mwanamke akasema,
Mwanamke yule akazimia toka moyoni mwake, akaianza safari ya kuanza kutafuta muujiza wake. Mwanamke yule alianza kutembea. Nataka nikwambie, kilichotokea kwa yule mwanamke, alipofika karibu na Yesu akakamata pindo la vazi, maana aliazimia toka moyoni mwake ya kwamba nitapona. Mwanamke alisema, nikilishika pindo lake la vazi tu damu yangu itakatika. Kilichotendeka pale ndugu yangu ilikuwa ni imani. Siku ya leo inakutaka uwe na imani. Haihitaji ya kwamba jirani yako anasemaje, haihitaji ya kwamba huyu mshikaji wako atakuonaje, lakini ukiamini ya kwamba siku ya leo nikisogea kwenye mkutano huu nitapokea majibu. Nataka nikwambie kitu kimoja. Wakati unalala njaa, rafiki yangu, unalala njaa ukiwa peke yako. Wakati unanigwa, unanigwa ukiwa peke yako. Wakati vitu vinakataa, vinakataaga ukiwa peke yako. Unapofikia wakati wa kutafuta mafanikio, usimwangalie jirani yako anasemaje, utachelewa. Neno la Mungu linaniambia ya kwamba mwanamke katikati ya yale makutano akasema, inakuwaje hii? Itakuwa hivi, mimi nikimshika tu nitapona. Mwanamke hakuishia kusema, akachukua hatua, akaenda akashika pindo la vazi. Alipokamata pindo la vazi, damu yake ilipona. Nataka nikwambie siku ya leo, inawezekana Mungu amekukusudia siku ya leo. Inawezekana Mungu huyu tunayemsema hapa amekukusudia siku ya leo. Nikualike tuombe pamoja. Mara baada ya kuomba pamoja, utaona matokeo, kwa sababu ilikuwako siku moja. Ilikuwako siku moja ambayo hata na sisi tulisikia injili kama hii. Ilikuwako siku moja ambayo hata na sisi tulihubiriwa kama hivi. Inawezekana tumekuja misikitini mara kadha wa kadha, unatusikiliza, unapotezea mshikaji wangu, unaona ni kama tumekosa kazi. Hapana ndugu zangu, hatujakosa kazi. Tunamhubiri mwanaume wa wanaume. Cha kufanya wewe amini tu, amini tu, amini tu. Usiangalie wanasemaje, usiangalie wanakuonaje. Ukisema kwamba wananionaje, je, kesho unapopita kwenye changamoto wanakuwepo? Unakuwa